Wilaya ya Kaskazini oye! Mkoa wa Kaskazini Unguja oye! Kamanda RPC wa mkoa wa Kaskazini, mstahiki meya wa manispaa, ndugu katibu tawala wa wilaya hii, mratibu wangu, viongozi mbalimbali meza kuu huku, waheshimiwa masheha, ndugu viongozi mbalimbali, mabibi na bwana, asalamu alaykum. Hali yote napenda kutoa nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima tukakutana leo hii, siku adhimu, siku ya kukumbushana katika siku zetu zile 16. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuniamini na kunipa dhamana hii ya kusimamia shughuli za maendeleo na shughuli nyingine katika wilaya hii ya Kaskazini.
Dr. Mwinyi oye!
Lakini chengine niwashukuru waandaaji wa shughuli hii. Shughuli watu wapo. Lakini chengine nichukue nafasi hii kulishukuru jeshi la polisi. Kwa kweli tangu niingie katika wilaya hii nimepata mashirikiano hali ya juu wa kamanda wa mkoa lakini na kamanda wangu wa wilaya. Kazi inafanya vizuri. Haya mengine wasema haya pahala pakapikwa chumvi wakati mwingine yanaongezeka ongezeka, lakini mnafanya kazi vizuri. Endelee na hiyo. Lakini chengine niseme tu kwamba tuna vijana wetu hapa wamekuja kutoa ujumbe, nao niwapongeze kwa sababu ujumbe ufika ndipo, na mara nyingi inaonekana uzalishaji labda ni kwa wanawake na watoto, lakini haya mambo yamo katika maeneo yetu, lakini wakati mwingine tunazidiwa na mapenzi na mahaba. Umepigwa kofi, mara kuna kofi la mahaba, unasema hili la mahaba, lakini mambo mengine ya kuumiza, haya msitupige. Na chengine tumekiona pale, unamlazimisha mtu, na hasa wakati wa sikukuu haya mambo kama yanatokea, na harusi vijora. Sasa tunaomba tutoe taaluma, tuelekeze watu wetu, na kama ni kweli huku kwetu Zanzibar mara nyingi sisi wanawake sio watu wa kwenda sokoni kama unavyoona au marikiti, lakini pamoja na hayo nafikiri lazima tuangalie eneo hilo. Lakini pia nichukue fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali hii ambayo tunayo ya uzinduzi wa siku hizi 16 za kupinga udhalilishaji wa wanawake, watoto, lakini na jinsia kwa ujumla wake pamoja hapo. Na pia jeshi la polisi mnafanya kazi ambayo sisi hatuna mashaka nayo. Lakini chengine nichukue nafasi hii kuwafahamisha kwamba nchi yetu imegubikwa na tatizo kubwa la ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia. Hili swala lipo, lakini pia takwimu, kamanda amezungumza hapa, matokeo ambayo yametokea kwa kipindi cha mwaka huu yako 172, lakini mwaka uliopita ule yalikuwa 106. Ni ongezeko ya makosa 66, takriban asilimia kama 62. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kama ulisema kamanda, yawezekana makosa yako mengi, yawezekana tuna tabia ya kuficha haya makosa kuyaibua, maanake mengine ambayo ya kisheria. Sasa mtu unaona huyu mjomba, mshangazi, ami, lakini sasa kama ami anafanya mambo haya, muondoe huyu, hatufai. Hata kama kweli nimezungumza hivyo, au si mashaka yangu, mimi sikusoma sana kwa, lakini wanakaa panapo darasa nikasikia kama mtu mzima na akili zake anakwenda kuwaharibu watoto wadogo, anajenga taifa ambalo sio sahihi. Atapoteza mwelekeo kwenye kusoma kijana huyu, lakini pia ushiriki wake wa kuja kulijenga taifa hili utakuwa mdogo sana.
Mambo haya ya uzalishaji yakienea sana katika miji, basi yatabaka pia yatapungua, na mambo kadha wa kadha ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akatuhukumu pia anaweza kaja. Tukumbuke watu wa nyuma huko, wengine wafanya makosa kama haya, lakini adhabu gani walipewa kwa kipindi hicho? Kwa na sisi sasa tujue kwamba sikufanya tunakukemea. Tukiendeleza kufanya mambo kama haya, maana yake nchi yetu tunaingia katika majanga ambayo yatatusababishia kwamba tusiweze kuishi vizuri katika maeneo hayo. Kwa mimi niseme nimeridhika na utekelezaji wa shughuli hizi, na hasa wenzetu hawa, hizi taasisi ambazo zinafanya kazi hizi, ndugu zetu wa Kishenyewe. Mimi nifanya kazi na nyinyi miaka mingi, unamkumbuka kama tena katika wilaya hii. Kwa hivyo nakuomba muongeze kasi ya mambo haya, lakini chengine ambacho kinachangia kwa uzalishaji ni hali ya kiuchumi. Wakati mwingine mtu anakubali kuzalishwa pengine kutokana na hali tu, maana yake ndio imekuwa hivyo. Mlikuwa na program zile za kusaidia wazee, mambo yale ya SACCOS, na mimi nilikuwa mwalimu wa SACCOS, na ndio maana kamanda wa polisi sasa mkoa huu au wilaya hii nimeletwa hapa, takriban sheria zote za 44 napajua kila pahali na nimeishi karibu kila pahali. Kwa hiyo naomba wenzetu wa sheria yetu wengine wote wale tuone namna gani ya kuinua maisha ya wananchi wetu. Wakati mwingine mtoto anakwenda shule anadanganywa kwa peremende, anadanganywa kwa kisheti tu ambacho thamani yake pengine, na ametoka nyumbani pengine hali haikuwa nzuri, pengine hajapata chai. Sasa anamkuta mtu katikati hapo akimpa kisheti atavutika tu. Kwa hivyo tukiinua watu wetu, Mheshimiwa Meya, tujitahidi kuona kwamba pamoja na mambo yetu, mambo haya ya kiuchumi wananchi wetu wanaweza. Na serikali yenu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya kazi nzuri katika eneo hilo, pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna miradi mingi ambayo imewekwa, lengo ni kuinua kipato cha wananchi wetu. Kwa hivyo nipende kuchukua nafasi hii kuomba kwamba tujitahidi kuona kwamba tunaelekeza nguvu zetu ili kuinua kipato cha watu wetu. Lakini pia chukue nafasi hii kutoa nasaha zangu kwa jamii hii. Kwanza niwaombe matukio haya yanapotokea tuweze kuyaripoti katika maeneo ambayo husika, lakini pia tuwe mashirikiano kwa vyombo vyote vya ulinzi wa usalama, jambo ambalo sina mashaka nalo. Kingine, wanajamii tuepukane na rushwa na muhali katika mambo yetu haya. Wakati mwingine utakuja kesi inafika pahala basi mnaanza kupata huko huko, ili msikupeleke huko, basi utatoa kiasi kadha cha fedha. Hata ukitoa kiasi cha fedha, maanake wanaendeleza haya mambo watu waweze kuyafanya, na wenye fedha zao wanasema la, kumbe kwenye ndio hapa, ukitoa pesa mambo yanakwisha. Kwa hiyo hili naomba sana tuliangalie katika maeneo haya. Lakini chengine, sababu hilo, tusimalize kesi za uzalishaji katika ngazi za familia. Lakini pia turudishe malezi ya kizamani. Zamani tunalea mtoto anakuwa ni wa jamii nzima, lakini leo tumekumbatia watoto wetu, ila wale wadawati tunajua taratibu, tunakwenda hospitali, tunahakikisha mambo kama ni hivyo, kila mmoja atekeleze wajibu wake. Tukifanya hayo basi shughuli kwangu mimi mtu asiingie kwamba mheshimiwa DC na rafiki zangu wengi huko, maana yake mwanangu afanya hivi, kwa hivyo usiingie kabisa, siko tayari. Mheshimiwa Rais ameniamini kuja hapa, kuna mambo mengi ya kusimamia, na wakati wa kwa kazi hii Mheshimiwa Rais alituambia mambo manne kwa matano. Najua majukumu yangu kwa mkuu wa wilaya, lakini yale Mheshimiwa Rais alituongezea, na nimekaa na makamanda wangu hapa tunafanyia kazi. Nataka kuona kwamba kaskazini, wilaya Kaskazini A inakuwa A au inakuwa A plus. Anayeifahamu ndio nilivyo mimi. Moja ninasema moja na alifu nasema hii alifu, zinafanana fanana kidogo, lakini kama saba nitakwambia hii saba, sikwambii eli imelala hivi. Hivi ndio nilivyo. Kwa hivyo nafikiri mtanizoea zaidi.
Lakini nasema tufanye kazi zetu katika mambo haya ili kuona kwamba shughuli nzima ya kuwalea vijana wetu hawa. Najua kuna wimbi wakati mwingine la wageni wetu wanakuja, wana mila zao, wana desturi zao, lakini na sisi Wazanzibari, wa Tanzania, wa Afrika tuna mila zetu na mambo yetu. Mengine haya yanayoletwa si ya kwetu, nayo pia yanachangia kwa eneo hili. Nafikiri mmefahamu. Haya mambo ya kulawiti, haya mambo mengine ya kubaka, haya mengine kama tunasahau sahau kama picha picha, lakini tujue kwamba kama wewe ni mwanamume, maana yake umeumbwa mwanamume, na wewe mwanamke umeumbwa mwanamke. Sasa mengine haya si ya kwetu jamani, mmenifahamu wazee wangu? Sitaki kusema sana mengine, lakini nasema tuhakikishe kwamba tukianza hayo tutakuwa na vijana, tutakuwa na taifa ambalo haliwezi hata kusema vizuri. Atakuja hapa akasema RPC kama tayari kufanya uzalishaji, alafu anapelekewa kesho uzalishaji, kwa hiyo atahukumu hiyo. Kwa hivyo viongozi wetu hawa, sisi, mimi nilikuwa mdogo na wakati huo nilikuwa naomba dua kwamba niwe mkubwa, lakini leo nishakuwa mkubwa wa umri, naona hali halisi ilivyo. Sisi katika wakati tunaelewa hatukuwa kama hivi leo ilivyo. Leo mambo yamekuwa mengi, na ndio maana tunasema sasa hivi serikali kwa upande huo tutasimamia masuala haya ipasavyo. Na mimi nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya hii, nasema tena, sitokubali kuvumilia vitendo kama hivi kufanyiwa kwa watoto wetu, kwa wanawake, lakini pia na kwa wanaume. Tena hapa mseme unasema sisi unatetea wanaume, hapana. Tumeona yale makofi si ya mchezo. Kwa hiyo kusema hayo, mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa programu hii, na wilaya nyingine mmesikia vyombo vya habari wameanza hizi mambo, lakini kwa sisi leo tumeanza, tuendelee na ratiba hizo, na mratibu ndani ya siku 16 hizi utanipangia utaratibu tuweze kupita ili kuhamasisha maeneo haya, hatimaye tuwe na vijana ambao wameelimika, vijana ambao wanajielewa wao ni akina nani. Vijana hao ndio watakuwa viongozi wa kesho. Kwa kusema hayo, ndugu kamanda, narejea kusema tena kwamba nina imani sana jeshi la polisi kwenye mkoa huu na wilaya hii, na wewe tunazidi kushirikiana, lakini tuone kwamba kila hatua ambazo zinatokea tunasimamia na kuona kwamba tunaweza. Ndugu Meya, una kazi kubwa katika maeneo haya. Kazi yako ukiwa meya, tunataka kuona kwamba manispaa hii inakuwa vizuri, wilaya hii tunasifika kwa mambo mazuri. Tumeitwa Kaskazini A kwamba inaonekana ndo wa mwanzo. Kwa hiyo tuwe wa mwanzo kwa kila hali. Kwa kusema hayo, ndugu masheha, ndugu viongozi mbalimbali katika sehemu mbalimbali, naomba tufanye mashirikiano ili kuona kwamba wilaya yetu hii, mkoa wetu huu tunakwenda vizuri katika masuala haya. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba leo hii nimezindua rasmi siku hizi 16 za wanaharakati dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hapa tuwekeze kuzuia ukatili wa kijinsia. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, tuendelee na shughuli zetu hizi, na natakia kila la heri katika maeneo. Asante sana.
Kwa neno la shukrani dhidi ya yale ambayo umetuambia. Ndio hiyo kauli yangu iliyosema kwenda kukawa urudi kawa. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Kaskazini oye! Wilaya Kaskazini oye safi! Mkoa wa Kaskazini. Katika fursa hii nami kwanza kushukuru wewe binafsi, lakini pia kuwashukuru viongozi wote ambao wamehudhuria kwenye hafla hii kwa kuacha mambo yenu muhimu na mkaja hapa leo kuja.